Yes, karibu katika channel hapa Jebison_Paul TV. Na leo tutazungumzia kitu kimoja. Leo nataka tuzungumzie kuhusu mazoezi yale ambayo yanatusaidia katika kuondoa zile nyama ambazo ni zimezidi, yani nyama ambazo zimezidi. Mara nyingi watu wamekuwa wakihangaika wakitazama zile video za YouTube kwamba kutumia dawa fulani, kutumia na dawa fulani kwamba inaweza kusaidia kutibu, kwamba inaweza kusaidia kutoa zile nyama za zinazozidi, mfano kama za tumbo zile. Lakini huwa inakuwa ni sio matumizi sahihi, hasa kutumia dawa katika kuondoa nyama ambazo zimezidi. Ila kinachotakiwa ni kutumia mazoezi, kwa sababu mazoezi ndiyo ambayo yanafanya vitu vinakuwa sawa. Naomba tuanze katika mazoezi yale ambayo yanaweza kuweka sawa mwili katika kuondoa zile nyama ambazo zinakuwa zimezidi. Mazoezi tutakayotumia yatakuwa hasa yale mazoezi ya tumbo. Yaani mara nyingi vitakuwa vinahusisha tumbo na vitu vingine. Mazoezi ya tumbo mara nyingi huwa inafaa vizuri kama ukiwa unatumia roller, kwa kitu inaitwa roller, au yale mazoezi ya kutumia vitu mbalimbali. Mazoezi ya viungo hasa mara nyingi, hasa yanayokuwa mazingira ya tumbo. Maana mazoezi mengine yanaweza kaa kukimbia, lakini sio, lakini sasa tutadili ambayo yapo katika tumbo. Kwanza kabisa kama unavyoona hiyo picha hapo, katika mazoezi yanakuwa ya yale ya kama namna hiyo ya kuinuka, kupandisha miguu, kujinyosha nyosha hivyo, kunyosha, yani kimradi tumbo liwe lina balance, yani kuwe kuna balance ya tumbo kuwa linafanya kazi ambao ni kwa muda huo. Yani inakuwa mazoezi unakuwa unanyosha miguu, unafanya hivi kama unavyoona hapo, mazoezi yanakuwa namna hiyo ya kujinyosha viungo, unainua miguu, unakuwa yani mazoezi ya kubalance. Haya yanatakiwa yafanywe mara kwa mara, unakuwa na balance mguu, unanyosha miguu. Nyingine hasa ni ile la kuhusu push up. Ndiko jitahidi kwa uwe na kata dakika moja hivi, kwa umenyosha mikono hivyo, unakata dakika moja, kesho yake unakata dakika mbili. Mwisho siku unaweza hata kukaa dakika 5, tumbo linakuwa linakaza, linakaza, linakuwa vizuri. Mengine ni kama hayo, kama unavyoona ya kujinyosha, mnanyosha miguu namna hiyo, imradi tupate balance ya tumbo kuwa limeonekana limefinywa. Mengine ni hayo ya kuruka, kufanya hivyo mazoezi ya namna hiyo, unaruka unafanya hivi. Okay, naomba usubscribe kama bado hauja subscribe, na kama umesha subscribe basi tunatoa shukrani, ila kama bado huja subscribe basi naomba subscribe sasa hivi. Kama unavyoona mazoezi ndo hayo. Asante.